Viko rohoni vije mwilini, lazima uwe umejifunga katika vitu vinne vya msingi sana. Mheshimiwa, naomba niwe radhi kwa kushtua kidogo, unaweza kuchukua nafasi kwenda kupumzika. Makofi kwake, makofi kwake. Roho inatengenezwa na vitu vya muhimu sana, viko vinne. Kitu cha kwanza nimekwambia sadaka. Unavyoona mtu ametoa sadaka hapa sasa hivi, ilianzia rohoni. Bwana asifiwe. Ilianzia rohoni. Huwezi kutoa sadaka hapa hivi hivi alafu ukasema labda imeanzia tu hapa mwilini. Sadaka inaanza rohoni. Sadaka ina madhabahu. Sadaka imeunganisha vitu vingi, na somo la sadaka ni somo moja refu sana. Nikianza kulizungumza hapa sitamaliza, alafu nitaacha uchumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, sala. Kitu cha pili, sala. Ndani ya sala unaweza ukaweka bracket, ukaanza kitu cha kwanza maombi, unaweka koma, kusifu, unaweka koma, kuabudu, unaweka koma, kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho tunataka itusaidie kuhamisha baraka ambazo ziko rohoni tuzione mwilini. Kitu cha kwanza nimekwambia ni sadaka. Kinachofuata nimekwambia sala. Sala ndani yake imebeba vitu vingi. Neno sala ni neno pana. Limebeba maombi, imebeba kushukuru, imebeba kusifu, imebeba kuabudu, imebeba vitu vingi sana neno sala. Kitu cha tatu, hapa nafanya tu short kidogo ili niweze kuendelea na kitu ambacho nilikuwa nimekipanga. Kitu cha tatu, sakramenti. Kama umeshamaliza unaweza ukaniambia tuweze kuendelea. Nimekwambia kitu cha kwanza. Tumesoma pale kwenye waraka wa 3 wa Yohana, Biblia inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tafsiri hiyo tutakopi baraka ambazo ziko rohoni tuzione mwilini. Kama umeweza kuvaa vizuri rohoni alafu tukakuona mwilini umevaa vizuri kweli, maana yake kuna zile baraka, kuna sehemu ilipitia, nitakwambia kuna sehemu ilipitia mpaka tukaona huku nje. Kitu cha kwanza nimekwambia sadaka. Kitu cha pili nimekwambia kinaitwa sala. Kitu cha tatu nimekwambia sakramenti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siwezi kuvieleza sana vyote kwa sababu muda ni mchache sana, na nikienda kule sana naweza nikatoka au nikahama kwenye msingi. Sasa unapohamisha baraka ambazo ziko mwilini, ambazo ziko rohoni zije mwilini, zinapita kwenye sehemu ambayo nimekwambia inaitwa nafsi. Kwa wale ambao tulikuwepo Mwanza, nafikiri tuliweza kuona kidogo, lakini tulikuwa tunafanya wanasema demonstration, kuonesha kwenye kibao, lakini ilikuwa changamoto kidogo. Inapita kwenye sehemu inayoitwa nafsi. Nafsi, sema nafsi. Sema nafsi. Yaani unavyojiona unatamani kufundisha, maana yake mpaka sasa hivi unafundisha rohoni. Bwana asifiwe. Mpaka sasa hivi hapa tulipo kuna watu wanafundisha rohoni. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi mengi sana. Kuna watu wanaendelea kufundisha rohoni na hawajui kinachoendelea kule. Roho inafanya kazi kwa spidi ambayo hakuna ambaye anaweza. Bwana asifiwe. Mimi hapa naweza nikaondoka sasa hivi hapa nilipo. Naweza nikaondoka hapa nikaenda nyumbani kwetu pale kitandani ninapolala, alafu nikarudi hapa na mkutano kaendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anaweza kaenda nyumbani kwao akarudi hapa? Chap. Nani anaweza? Nani amefika amerudi? Nani amefika amerudi? Wote tuna uwezo huo, si ni kweli? Ulimwengu wa roho una nguvu ambazo sio za kawaida na sio za kawaida. Bwana asifiwe. Mheshimiwa alisema leo kuna moto na tutauona moto. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Rohoni unapoleta mwilini, tunapitisha kwenye kitu kinaitwa nafsi. Nafsi imebeba vitu vitano. Cha kwanza kinaitwa shauku. Bwana asifiwe. Kinaitwa shauku. Sema shauku. Tunajifunza uchumi taratibu, tutaelewana. Tunajifunza shauku. Tunaanza na kitu cha kwanza kinaitwa shauku. Ukijiona rohoni, una uwezo wa kununua spika kama hii. Ukijiona rohoni, una uwezo wa kununua spika kama hii. Ili uweze kuileta sasa kwenye ulimwengu wa macho na damu na nyama. Cha kwanza kwenye nafsi ambayo ndio inafanya kazi ya kuhamisha vilivyo rohoni vije mwilini. Nafsi inatakiwa ifanye kazi. Kipengele cha kwanza ambacho kitafanya kazi cha kwanza kinaitwa shauku.
Hamu ya kuiona speaker ikiwa live. Bwana asifiwe. Nikwambie tu kweli, vyote ambavyo umevimiliki, vyote ambavyo unavyo, iwe elimu kubwa, iwe pesa nyingi, iwe nguo nzuri, iwe vitu vya namna gani, vyote vilitanguliwa na kitu kinachoitwa shauku. Bwana asifiwe. Kinachoitwa shauku. Maana yake sisi Wanyaturu nyankombo. Wanyiramba mnasemaje? Shauku kwa Kinyiramba mnasemaje? Mheshimiwa Sola. Kidogo Kinyiramba kigumu kidogo. Haya, Wamasai shauku mnasemaje kwa Kimasai? Shauku. Wamang'ati mnasemaje shauku kwa Kimang'ati? Shauku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waswahili wanakuambia penye nia pana nini? Unavyopata ile hamu ya kupata mafanikio, ile hamu ambayo unaisikia ukiwa umelala, cha kwanza inazidi raha ya usingizi. Faida ya kwanza, atakayeamka saa 11 kufanya kazi, maana yake shauku ya kupata mafanikio ni kubwa kuliko raha ya usingizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamaa mmoja hivi anaitwa Mark Victor Hansen, ni mzungu mmoja hivi anapiga gospel vizuri sana. Mark Victor Hansen amefanya collab ya kupiga injili na mheshimiwa mmoja anaitwa Dale Carnegie. Akasema hivi, the only real limitation of your success, the only real limitation of your success is your level. Nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, naitamka ile kauli jinsi ilivyo, alafu tunaihamisha kwenye Kiswahili tuweze kuelewana. Tunajifunza namna ya kuhamisha baraka ambazo ziko rohoni, mheshimiwa mchungaji, zibadilike zije zionekane mwilini. Kama ukiwa umelala unaona umemiliki mke, ukiwa umelala unaona umeweza kumiliki mume, alafu mwilini utaanza kuchukua hatua fulani fulani ili kuweza kumpata mke au mume. Cha kwanza, nafsi inafanya kazi. Kwenye nafsi nimekwambia kitu cha kwanza kinaitwa shauku. Ile ndio ambayo itakupa nguvu ya kukuamsha, nguvu ya kufanya chochote hata kama fedha haipo, ndio itakayokupa fikra namna gani utafute ili uweze kuipata. Ndio maana wanasema penye nia pana nini? Pana njia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dale Carnegie walivyo connect na yule jamaa anaitwa Mark Victor Hansen akasema hivi, the only real limitation of your success is your level of desire. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, the only real limitation of your success is your level of your desire. Tafsiri ya Kiswahili, yani anasema hivi, changamoto mojawapo ambayo inaweza kuwa kubwa, changamoto ambayo ni kubwa kwa kutokuyapata mafanikio, aidha katika elimu kubwa, aidha katika uchumi mkubwa, ya kwanza ni kuwa na level ndogo ya shauku. Bwana asifiwe. Ukiwa na shauku, mimi nawaambieni, niwaombeeni sana, lakini hata mimi pia nitawaombeeni kwa Mungu sana. Mafanikio mtakayoyapata yatanguliwe na shauku iliyo kubwa sana. Bwana asifiwe. Yaani nakwambia hivi, kama una usafiri wa pikipiki, maana yake pikipiki ilizidiwa na shauku ambayo ilikuwa rohoni kwanza. Bwana asifiwe. Shauku ilikuwa kubwa sana. Alafu pale kwenye nafsi, kinachofuata cha pili, kuna kitu kinaitwa maamuzi. Bwana asifiwe. Maamuzi. Maamuzi. Nimekwambia, kumbuka kwenye Mithali 11 pale 19:2 nilikwambia hivi, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose nini? Maarifa. Na maarifa tumeyafuata Arusha. Watu wa Mungu tuna amani. Sema hivi, pamoja na Bwana. Sema kwa umoja. Kwa pamoja tutayatenda makuu. Tamka tena, usiogope. Sema hivi, kwa pamoja. Kwa umoja. Kwa pamoja. Kwa umoja tutayatenda makuu. Alafu mwambie jirani yako, mwambie hivi kwa taarifa yako. Mwambie kwa taarifa yako. Mwambie nipo kwenye kizazi teule. Mwambie kwa taarifa yako, nipo kwenye kizazi teule. Amesemaje? Mwambie sitoshe mimi ni nuru ya ulimwengu huu. Mwambie tena, mwambie sitoshe mimi ni nuru ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Tuna amani.
Ukiona material anaingia kwa sana au kwa spidi kali, tunarudi kwenye tenzi. Bwana uliye waita watakatifu wako. Shika tenzi chapu kidogo, sisi tunakula gospel, tunaendelea kuimba tenzi, chukua tenzi. Amina sana, amina sana, kazi iendelee. Na wapole wa kunena wa siwe kunya. Mheshimiwa, nataka kutuwekea kibiti kidogo. Unajua kwa Yesu tunataka tuenjoy kidogo. Ngoja tuone kidogo, atuwekee kamziki kidogo. Alafu tutapiga hii hapa mara moja, alafu tunarudi kwenye uchumi. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga wa lishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wa siwe kuyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni na andika mtazamo chanya. Mtazamo chanya. Kiingereza wanasema positive attitude. Positive attitude. Mtazamo chanya. Tunajifunza uchumi taratibu, tutafahamu na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia sana. Mtazamo chanya. Unaweza ukafunga mabano kaandika positive attitude. Tutaanza kusoma. Asante. Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 39. Mathayo mtakatifu sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 39. Biblia inasema hivi: lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kukushtaki na kutoa kanzu yako mwachie na joho pia. Bwana asifiwe. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokitafuta, tunajifunza uchumi. Yaani kabla tujaingia kwenye zile kanuni pale, kuna vitu ambavyo nataka kuvizingatia. Nani ambaye kutengeneza budget? Nani ambaye kutengeneza budget ya kwake mwenyewe? Kwamba mwaka huu natakiwa nitafute kiasi fulani cha fedha. Yeyote yule, nani ambaye kufanya hivyo? Yes, naona mikono ni mingi sana. Makofi kwenu, makofi kwenu. Budget tutajifunza mbeleni, lakini nataka tuweke sawa kwenye haya mambo matatu ya kuzingatia. Cha kwanza nimekwambia tuwe na mtazamo chanya. Kwa tafsiri hiyo positive attitude inakuja kutusaidia wakati tunaenda mbele. Biblia inasema hivi, mtu atakaye kwanza, amesema tusishindane na mtu mwovu. Cha kwanza, usishindane na mtu mwovu. Atakaye kupiga shavu la kuume, kakwambia mgeuzie na la wapi? Kwenye tafsiri ya uchumi, bajeti ambayo inafanyika, Budget yote ambayo unaitengeneza, umeweka budget ya shilingi 50,000 kwa mwaka uipate, au unataka kuanzisha biashara yenye mtaji labda wa shilingi 50,000. Kwa mfumo wa Bible unatakiwa kutengeneza budget ya shilingi 100,000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu atakayekupiga shavu la kuume mgeuzie na la kushoto, si kweli? Bwana asifiwe. Tafsiri hiyo, mimi nikiwa napambana kwenye kutafuta, tunajifunza namna gani tutafute, namna gani tutumie, si kweli? Sasa wakati niko kwenye kutafuta, maandiko nakwambia atakayekufanyia kitu cha ajabu mpe na cha pili. Maana yake ni kwamba mwaka huu nimeweka budget ya kulima eka 10 zenye thamani ya shilingi 100,000. Budget ya eka 10 yenye thamani ya shilingi 100,000. Maana yake ataweza akatokea mwovu ambaye tumeambiwa tusishindane naye. Maana yake mimi nitaweka shilingi laki ngapi? Atakayeniibia 100,000 kwa ajili ya kazi yangu ya shamba, nitamwachia nenda nazo. Nitarudi kwenye bajeti yangu ambayo ilikuwa ni 200,000, nitaenda kuchukua 100,000 kufanya kazi. Bwana asifiwe. Alafu ukisoma pale kwenye Mathayo kuanzia ile sura ya 5 kushuka chini, anakuambia hivi, atakayekulazimisha mtu mwendo wa maili moja, nenda naye ngapi? Mwendo wa maili moja nenda naye ngapi? Maana yake ni kwamba kama umeweka budget ya shilingi 500,000 kwenye mfumo wa Bible, maana yake unatakiwa utunze milioni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umeweka budget ya shilingi 5,000, maana yake kwenye mfumo wa maandiko utakuwa uweke shilingi 10,000. Na tumepewa akili kwamba tusishindane na watu walio waovu. Atakayeniibia mimi shilingi 5,000, nitamgeuzia na shavu langu na nitamwachia hizo fedha, alafu nitarudi kwenye bajeti yangu, nitachukua ile shilingi 5,000, nitafanya kazi zangu na nitaendelea na maisha yangu. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba sisi ni wanakwaya, tumepanga tununue vyombo. Tumenunua vyombo vyenye thamani ya shilingi ngapi? Milioni 1. Budget inatakiwa itengeneze milioni ngapi? Na sitaki kushindana na mwovu. Akija panya akatafuna vyombo vikaharibika, tutamwachia panya na vyombo vyake. Tutarudi kwenye milioni iliyobaki kununua vyombo ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kidogo? Tunaelewana. Maana ya kuambia atakaye kupiga shavu la kushoto, la kuume mgeuzie na la pili, maana yake ni kwamba mtu akija, mimi nimeweka budget au nimenunua labda kisabufa changu pale, kiko pale, kisabufa cha shilingi 70,000. Budget nimeambia laki na 40, si maana yake? Atakaye soma hapo kwanza, naona bado sijaeleweka. Tusome kwenye hiyo Mathayo 5:41. Mathayo 5:41. Mathayo 5:41. Tuelewane kidogo. Biblia inasema hivi, Mathayo 5:41. Biblia inasema, na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye ngapi? Wapo wanasema go extra mile. Fanya au tafuta au zalisha zaidi. Bwana asifiwe. Zalisha zaidi. Yaani usiishie kwenye ile level ambayo watu wa kawaida wanaishia. Bwana asifiwe. Usiishie kwenye ile level ambayo watu wa kawaida. Sisi tunatafuta maarifa. Sisi tumekuja Arusha wewe acha tu. Alafu sikiliza nikwambie vigezo na masharti. Asiyezingatia masharti na vigezo tutaangalia tu namna. Arusha wewe acha tu. Alafu hicho kidole unakificha cha nini sasa unakiweka eti hapa? Bwana asifiwe. Arusha safi sana. Yaani wewe acha tu. Maana yake ni kwamba ukiondoka hapa kwa mwaka unaofuata au mwaka unaokuja, ukiweka bajeti ya shilingi 50,000, Biblia inasema hivi, na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili nenda naye ngapi? Hizi ni siri ambazo tunaziweka wazi, lakini usimwambie mtu. Mimi nimemwambia mtu au sijamwambia? Alafu mimi nimeshasema tayari. Bwana asifiwe. Ila ni kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi nimeshasema, alafu nikwambie usimwambie mtu. Ili kwa wale ambao hawajafika kwenye mkutano, itakapofika 2030 waone matunda unayoyafanya, alafu wajiulize hivi unafanyaje? Nikwambie, alafu utamwambia twende kwanza kwenye mkutano. Bwana asifiwe. Makofi mengi kwa Mungu, makofi mengi. Iko hivi. Na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili nenda naye ngapi? Yaani kama una budget ya kununua ng'ombe 10, maana yake kwenye budget yako una budget ya kununua ng'ombe 20. 20. Bwana asifiwe. Ili Yule mwovu ambaye umeambiwa usishindane naye akija kuiba zile 10, utamwachia, maana yake umemgeuzia na la. Ukimwachia lile, wewe unaenda kuchomoa zile fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa ziwe 20, alafu unazichukua unaenda kununua ng'ombe, alafu ataziona ziko pale, na uhakika atazirudisha na zile 10. Makofi mengi mengi, makofi mengi. Nina uhakika na atajiona ni mjinga na ni mjinga na ni mjinga tena. Bwana asifiwe. Hicho mimi kilinitokea vizuri sana. Kilinitokea vizuri sana na nina ushuhuda nacho. Mimi kuna kipindi wakati mimi nilifanya na kilimo, nafanya mpaka sasa hivi. Nafanya kilimo na nimewekeza kwenye kilimo kidogo. Sasa ilifika wakati nimetenga fedha kwa ajili ya kufanya kilimo. Nikanunua ng'ombe nikawaacha kwa ajili ya kuja kufanya kilimo baada ya muda mfupi ujao. Wale ng'ombe walikuwa ni wa 300,000, wengine wa 400,000, wengine wa 600,000, mwisho kuja chini. Nikanunua nikaweka ndani. Mimi nikaenda zangu shule, piga kitabu, kipiga kitabu, nikakaa baada ya muda mfupi nikapigiwa simu. Wale ng'ombe wako wote wameshauzwa. Nikamwambia it is fine, never worry. Biblia inasema hivi, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Alafu pale chini anasema yeye anashughulika na mambo. Kama Petro wa kwanza utaona sura ya 5 mstari wa 7. Utaikuta iko pale imetulia basi imenyooka. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Nikapigiwa simu asema, mheshimiwa, mambo yako bwana ameshaharibika, nini shida? Nikamwambia ile ng'ombe washauzwa. Nikamwambia haina shida. Nilivyotoka chuoni, maana pale nilikuwa nifanya swala la chap sana. Yaani unajua ukitaka kufanya mambo ya kiuchumi unatakiwa ufanye chap sana. Bwana asifiwe. Sasa hivi wanasema chap chere, si ni kweli? Chap na kurudi. Nikachomoka zangu Dodoma, chap nikafika nyumbani. Nakumbuka ile ilikuwa wale ambao wanapita sana ile minada ya kule Shiponga, mnafahamu mnada wa tarehe 8, si mnafahamu vijana? Tarehe 8. Nikachomoka pale chap. Nikafika pale nikachukua ng'ombe wangu. Nikawapeleka nyumbani. Alafu kesho asubuhi nikachukua trekta nikalima mashamba yangu yote, nikapanda, nikazirudi zangu Dodoma taratibu. Taratibu. Bwana asifiwe. Unapotengeneza budget, tengeneza budget mara ngapi ngapi? Mara mbili mbili. Maana yake ni kwamba safi sana, tena iongezeke na iwe kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Iwe kubwa zaidi, na tutaifanya hii kazi mpaka ieleweke. Amina. Maana yake kama umetenga shilingi 2000 kwa ajili ya kununua mandazi, weka 4000. Anaweza akatokea mtu akakuibia alafu anaenda kuchukua 4000 kana ukala mandazi vizuri sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi tena mengi mengi. Hicho ni kitu cha kwanza. Wanasema go extra mile. Waingereza wanasema hivi, there is no success without excess. Bwana asifiwe. There is no success without excess. Maana yake tuwe na kitu cha ziada ambacho kitatutangulia. Biblia inasema usishindane na mtu muovu atakaye kupiga shavu la huku mgeuze na pili. Sasa sio shavu la mwilini, sasa sio ile la kawaida, ni la rohoni, ili mambo yaonekane huko. Na kusudi jema na uchumi unaoutafuta. Bwana asifiwe. Uwe au kuwa na kusudi jema na uchumi unaoutafuta. Tunaanza kusoma maandiko alafu tunaendelea. Tunaanzia kwenye Isaya 41 mstari wa 11. Isaya 41 mstari wa 11. Isaya 41, sorry, ni mstari wa 21. Isaya 41 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana asifiwe. Haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana asifiwe. Tunahamia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Nani amesikia hii? Nani amenielewa mpaka hapo? Kuna mtu kanielewa? Nimekwambia point inasema hivi, uwe na kusudi jema na uchumi unaoutafuta. Pesa unazozitafuta ziwe na kusudi jema au ziwe na lengo jema. Kama unazitafuta fedha kwa ajili ya kwenda kuhonga wake na waume za watu, alafu unamwambia Mungu naomba mnipate milioni 5, You will fail. Bwana asifiwe. Alafu sisi tujue utafeli vipi, ila utafeli. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa lolote tuombalo kwa Mungu wetu kwa mapenzi yake atusikia. Ukimwambia Mungu naomba unisaidie pesa nyingi nije nijenge shule yatima wote wasome, Mungu atakupa. Bwana asifiwe. Tumeshapata uhakika. Tumeshapata nini? Uhakika. Biblia inasema hivi kwenye Yakobo 4 sura ya 3, ameweka maelezo vizuri sana. Yakobo. Nenda kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3 nasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Weka kusudi jema wakati unapoenda kutafuta hizo fedha. Mwambie Mungu, naomba nisaidie pesa nivalishe wasioweza kuvaa. Bwana asifiwe. Mungu, naomba nisaidie fedha niweze kuwasaidia ambao hawajiwezi. Nisaidie fedha nije nisafirishe watu waweze kwenda kwenye mikutano. Nisaidie fedha nije niweze kusomesha ndugu, niweze kusomesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka kusudi jema juu ya utafutaji wa hizo fedha ambazo unazitafuta. Kitu cha tatu, niingie kwenye kanuni. Nitapiga hata angalau mbili. Kesho tunamalizia na vile ambavyo vitaendelea, kama tutamaliza, kama hatutamaliza basi tutamwambia Mungu aendelee kufanya kazi yake. Kitu cha tatu, sitatoa maelezo mengi sana, naona kidogo muda unaweza ukawa umekimbia sana alafu nikafeli. Cha tatu, kuwa na lengo moja kuu. Kuwa na lengo moja kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka hii zawadi ilikuwa ni ya jana, kuna vijana hawajapata, alafu nimekaa nayo hapa nimesahau kabisa hata kuzigawa hizi.